Vera alianza fanya maombezi ambayo nilitarajia kusoma leo, lakini hata hivi nitaisoma tu. Wasomaji wazuri, kitabu cha Mathayo, nitaanza kwa zile sura zake za pili, kila yule ambaye amepata kwa Kifaransa wala Kiswahili. Mathayo sura 2, na nitaanza kwa mstari wake wa 16. Tusome katika jina la Yesu.
Inasema hivi, tasoma katika jina la Yesu. Halafu Herode akiona ya kuwa alidhihakiwa na wakili, alikasirika sana, akatuma watu akaua watoto wanaume wote waliokuwa Bethlehemu na mipaka yake yote. Amen.
Mstari wake 18, maandiko 18, maandiko nasema, sauti ilisikiliwa katika Rama, kilio cha maombolezo mengi, Rakeli akilia watoto wake, asitake kufarijiwa kwa sababu hawako. Amen. Tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa katika kipengele kikubwa cha kuonesha jinsi mnyama wala mpinga Kristo anafanya kazi kwa hali ya uchawi ama usuda kwa kile Kiswahili cha ndani. Katika yale maneno tulizungumza kidogo juu ya ulimwengu ya maji na tukazungumza kidogo juu ya ulimwengu ya ulozi, na leo tutakwenda tu kuzungumza hiyo hiyo inayosema walozi au wachawi au niseme shetani, namna gani anafanya vita, comment l'ennemi attaque. Ni somo ambayo tutagawa pamoja ili utoke hapa umeelewa. Tungali kwa ile sita ya tatu, hatujagusa ya kwanza na ya pili. Hapa ningali nazungumzia sita ya mnyama. Nafikiri siku zinakuja nitagusa sita ya nabii wa uongo, na alafu nitagusa ile sita ya Lisifero. Shetani au yule mnyama hafanye vita kiujinga, hapigane kwa bahati nasibu. Wanaweza sema kwa Kifaransa, hafanye vita par hasard. Shetani abahatishe, anakuwaka na precision mkomba yote ambao anaifanyaka chini ya juu. Habahatishe. Mlozi abahatishe. Haiko kila mtu ndiye anaweza logwa na walozi. Haiko kila mtu. Sometime anaweza kuwa haiko Mkristo wala haiko Mkristo, na walozi hawatamfata na shetani hatamfata. Kuko mtu anasema hapa, mbona mimi nalalaka siombe na mimi najilamkia yangu sawa? Haiko juu kwa Mkristo, hauna vya kukufatia. Shetani yeye peke anaona huyu naye tutaanzia kunini? Mbone mwaka mzima naishaka na sina vita.
Mbona mimi nafanyaka zambi na niko tu? Hauko muliste ya wachaguliwa ambao wanaweza pigwa na kuonywa. Sasa na shetani ashakusamehe, afanye nini? We peke ujisikilie huruma ya maisha yako, hauna kitu duniani, hauko kitu, unaendelea endelea maisha ya bure mpaka shetani anakushangaa. Kwa sababu nilifundisha jana kama walikuwa, kuna wale wanaomtumikia shetani wana maisha yao ya anasa, pesa wanazo. Sasa unapojiingiza ingiza kwa siri katika watoto wa shetani, anakushakia. Hivi ndivyo anatumika. Nitaongea leo jinsi anatumika ndani ya familia na ndani ya kanisa, ni zile nitazungumza leo. Shetani ama ulozi unapoingia ndani ya jamaa, kuna alama nilizozipana jana hapa, miongoni mwao nikasema ni familia ambayo haina upendo itaishi chuki. Ni familia ambao mtajitokeza vifo vya rafla ama vifo vya watoto wadogo. Ni familia ambayo patakuwa magonjwa mengine ambayo hata hospitalini hayatapata tiba yoyote. Ni jamaa ambayo ndoa haitakuwa, na hata ikikuwa kuna mtu ataishi kwenye unyumba. Ni familia ambazo utasa itakamata nafasi na mimba kuharibishwa saa zote zile. Ni familia ambayo shetani akiingia kwenye jamaa, uchawi ukiingia kwenye jamaa, ni jamaa inajaa umasikini, hakuna mtu anaendelea. Mkijaribu kutafuta hampate, na mmoja akiinuka kifamilia wote wanamtegemea mpaka wanammaliza. Na wakati mwingine akiinuka hana dhamiri ya kusaidia familia. Na hii utaelewa kwamba kuna uchawi inamiliki familia. Ni pale utatambua zingine alama katika jamaa za uchawi, muna zile ndoto ambazo hazieleweke, ndoto ambazo hazina mwanzo, hazina mwisho. Sometime unazilota pia unasahau kuziongea. Na wengine walifundishwa hata uchawi kwenye ndoto. Kwa hizi nyakati tutaifunzwa. Wengine walikuwa mabikira kimwili, lakini kwa ndoto wakamaliza ubikira. Na ile kitu mara mingi inakuwaka reality, inakuwaka ukweli kabisa. Anaweza kwambia niko bikira, na inaweza kufikia naolewa na mume na mume na mkutana hayuko bikira, kumbe kwa ndoto tu walimuharibu na akabaki si bikira. Sasa kama wewe unaweza kudharau Mungu, unajiona unafaa, kuna siku utajua thamani ya Mungu duniani. Unajua kuna wakati unaweza hubiriwa, unashauriwa, unaweka mabega, unaweka mpodo, unaangalia sura inakamata, unavala kakoti, unasikia unanyoroka. Lakini ipo siku utachukia dunia. Labda utakutana huko hospitalini, hakuna mtu anayekusaidia, wala huko gerezani, au unapelekwa makaburini. Sasa umtafute Mungu maadamu anapatikana, kwani kuna siku utamtafuta Mungu na hautampata. Anapofanya kazi ndani ya jamaa anafanya hivi. Pointi kubwa ya kwanza, anatafuta kupambana na mtu ambaye ana nyota ya jamaa. Shetani apige kila mtu. Anahitaji kujua nani ana nguzo ama nani ana nyota ya jamaa. Mnaweza zaliwa watu 7 katika familia lenu, au tumbo ya mama yako mlikuwa watu 12. Na katika ulimwengu wa kiroho Mungu akachagua umoja. Katika kila jamaa kuna mmoja Mungu anachagulaka mwenye atakaushaka machozi ya jamaa, mwenye ataingizaka jamaa mudestine, mwenye atachekeshaka wazazi wake siku moja. Umoja anachaguliwaka. Anaweza kuwa mtoto wa kwanza wala anaweza kuwa wa mwisho, sijui vizuri. Na ukiangalia Biblia, mfano familia ya Yakobo, watoto 13, Wakiwa 12 wanaume na mmoja mwanamke. Lakini kwa wale watoto wote mmoja aliitwa Yusufu, na akatosha aibu katika jamaa, akaheshimisha jamaa. Sasa ukiangalia familia ya Yakobo, aliyekuwa na vita kushinda wote ni Yusufu. Kwani shetani alikuwa anajua kwamba huyu ndiye ana nyota ya kutosha jamaa kwenye mateso na kuiheshimisha familia. Kamata mfano wa pili, kuna mtu anaitwa Musa. Kabla Musa hajazaliwa hakukuwa sheria kuwaua watoto wanaume. Lakini wakati mimba yake ilikuwa kwa tumbo ya Yokebedi, sheria ikawekwa. Maana shetani alikuwa anajua kwamba yule atakayekuja kuzaliwa akifika anaweza akavuruga zaidi. Kumbe iwekwe sheria. Ina maana unapoona vita mingi sana kwa maisha yako, ni alama ya kukuonesha kwamba huenda wewe una nyota ya ukombozi ya jamaa. Ndio maana unapambana usiku na mchana. Na wengi ambao walipewa nyota ya jamaa wasipokesha kabisa, wanageuka vishwanda. Ile ni Kiswahili ya Bukavu. Anabaki barazuli. Unaona kijana angekuwa mzuri sana, angejua kuhubiri wala angeimba wala angeongoza ibada. Sasa akageuka kahaba kanisani, akageuka mwizi mkartie, bakamchoma, bakamlunguza, akacheza na wake wa watu, alafu akafungwa. Na mnaanza kumuuliza alikosa kitu gani? Kumbe shetani alijua ni nyota ya jamaa. Mara nyingi watoto walioshindikana katika jamaa ni watoto ambao mama labda aliwapenda sana, baba aliwapenda sana, lakini ibilisi anapoona nyota iliyo juu ya maisha ya mtu anaanza kuvuruga vuruga mpaka familia ijute kukuona ndani ya jamaa. Unajua kuna mtu mwingine ambaye anasema mimba yako ilitesa wazazi, lakini pia kukomaa kwako kuna watesa kuliko hata mimba. Mpaka wanaanza kujiuliza alizaliwa hapa kwa ajili ya kitu gani? Kwa maana ibilisi anajua nikimteka huyu nateka jamaa lote. Kuna mtu mwingine hana haki ya makosa kwa sababu nyuma yake kuna mzigo ya watu. Kuna wadogo zake, kuna baba yake, kuna mama yake, na anajua akifanya mistake walio nyuma wataifuata, na hakuna atakayewasaidia isipokuwa yeye. Kuna wakati mwingine ukihitaji kufanya mizaa kidogo, kumbuka kuangalia nyuma yako kuna mzigo wa aina gani. Unajua kuna jamaa ambazo ulizaliwa haukupata urithi ndani, hakuna kitu. Baba yako alikuzaa ni mpangai, akaukomalisha ni mpangai, ukashikomalia mpangai na mpaka sana panga, na Mungu akaruhusu uzaliwe mwa ile jamaa. Mungu alijua kama wewe utauzia ile jamaa nyumba na manyumba na baraka ya ajabu. Mungu alijua. Kwa hiyo ukishindwa kufanya kile kitu Mungu alituma ukifanya duniani, sasa jamaa itakuwa inakosa nguzo, kwa sababu ni wewe uliwekwa kama tegemeo. Kuna mabinti niliona wakaolewa, na baada ya kuolewa miezi mingapi kwenye nyumba wakaanza kubarikiwa kabisa, na baada ya kubarikiwa akamwambia mume wake lazima mama tumnunulie nyumba, na wakaenda kununua nyumba ya mama, gari ya mama, mpaka mama akasikia baraka ya kuzaa binti. Lakini kuna wengine ambao wanawaletea watoto haramia, wale ambao maandiko nasema watoto wasiokuwa na wazazi, mpaka familia inajiuliza hii mzigo ingine inaongezeka wapi? Kwanza yeye mwenyewe ni mzigo, alafu anakuwa na ingine mzigo ya mapasa alizaa nje nje. Sasa jamaa inaanza kuwa na mashaka ya kujua tuliomba pasipo kujua. Matumaini yangu ni kwamba mwa hii siku 40 kuna mtu Mungu atafungua na utarudia kwenye mwelekeo wako. Labda unaweza kufikiria ile maisha ndiyo yako, lakini haiko hata sehemu ya maisha yako. Na ukiwa na nyota ya familia utajua kuna vialama vingi sana. Ya kwanza, unakwako unachukua vita vya jamaa yote juu ya kichwa chako. Saa zote unapigwa. Na utaona katika familia kuna wengine watu ambao wanakuchukia mpaka wanakupiga vita, mpaka wanakuona ufai. Unaanza kujiuliza, ndugu zangu hao wala walinisingizia hawa ndugu wala si ndugu. Kumbe Ibilisi anajua kwamba wale ambao wanakutesa kuna siku utakuwa msaada kwao.
Kama ni uongo muulize Yusufu, atakwambia. Pakiwa shida fulani kwa jamaa wanakuangushia. Ndio maana kuna mtu anapoingia kwenye maombi hapaswi kuomba kama anaomba mwenyewe. Lazima aombe kama anaichukua mzigo wa taifa. Yaani anakuambia asingefanya siku 5, lakini kwa sababu ya familia hata siku 10 ningelifanya. Kwani nikishindwa kuomba familia langu linateketea. Soma kile kitabu cha Esther ukifika nyumbani, sura 4 mstari wake wa 13. Sikia jinsi Mordekai alivyomwambia Esther. Esther kuingia kwenye maombi kwa sababu ana shida. Alikuwa bibi ya mfalme, mke wa mfalme. Aliingia kwenye maombi kwa sababu ya mzigo wa taifa lake. Sometimes unaweza kuwa hauna hitaji, hauna shida yoyote ile, lakini ukiona familia uliyotoka ndani mpaka machozi na kutoka. Na unajiuliza kwa nini nimezaliwa kwa hii familia. Kwa hiyo kama kuna wengine wangefanya mzaa, utaanza kusaga maombi kabisa. Na watu wanasema aka kadada akachoka na kuomba, huyu kaka achoka na kuomba. Wakati wenzako biko mabwate de nuit, biko mbitu ya bure bure, wewe unajifunga maombi, unajifunga mretrete. Sababu unajua anaishika nyota ya familia ni mimi. Inaweza kutokea unapata vita vya jamaa mpaka unafukuzwa nyumbani. Unakutosha. Yule mlozi anafanya fujo kwa jamaa, alafu wanakuita wewe ndio mlozi, wanasema huyu ni mlozi huyu. Kumbe kwa ulimwengu wa kiroho uko na choma. Na wanafanya kikao kwa ajili yako. Kumbuka Yefta alivyofanyiwa. Na ni yeye ndiye alikuwa na nyota ya kuokoa jamaa. Kinachonibariki ni kwamba Mungu anaruhusu akufukuze, lakini kihistoria haitaishaka na ya kutafuta hasa siku moja. Kuna siku watakuja na watapiga magoti mbele zako na watamfuata Mungu wako. Acha Jehova akutendee kile kitu. Watu ambao waliokukataa, watu ambao waliokufukuza, siku moja waakuje na waanguke chini waseme hakika Mungu wako ndiye Mungu. Wakati mwingine tunafukuzwa kwenye familia mpaka wanakuambia na urithi wa jamaa hautapewa. Kumbuka Ibrahimu. Mungu alimtoa kwao na akaacha urithi wa jamaa. Ukiacha Ibrahimu kamata Yefta. Walimfukuza wakamwambia hata rizi kwa sababu ni mtoto wa haramu. Lakini kihistoria yule jamaa hakurizi tena habari za nyumba, lakini akarizi taifa. Kuna mtu aseme amen. Yaani kuna wakati mwingine Mungu anaweza kuruhusu familia ilete vikwazo kwako, watu wakutukane kiasi ajabu, watu waseme ni muombaji hatapata kitu, kanisa yao hakuna Mungu, atazaraulika miaka, lakini hautaingia kaburini na jamaa yako hayakubali Mungu wako. Watu wote waliojitoa kwenye maombi, kuna siku familia yao ilishuka kwa magoti ikasema hakika Mungu wako ndiye Mungu. Kuna wakati kifamilia unakuwa unaanza kujiuliza, niliumbwa hapa ama nimezaliwa hapa kwa sababu gani? Mungu anajua sababu. Wakiwa na mpango wa ndoa hawatakueleza. Habari zote nzuri nzuri hautaambiwa kwa sababu wanajua huyu anasumbua sumbua. Hana kazi katika jamaa. Alama nyingine, wale watu ambao wana nyota kifamilia, maisha yao ya mwanzo ni machungu sana. Machungu sana. Ni watu ambao walikatishwa tamaa. Unajua kuna watu wengine nazoea kusema anaweza angalia lisansi yake, anaangalia ndugu zake biko mgouvernement, anaangalia pesa yake mkonte, anapiga kifua. Lakini kuna wengine wanaamka asubuhi hana kitu. Akikumbuka tu ahadi ya Mungu, roho yake inafurahi. Anajua kuna kitu Mungu alisemaka. Naweza kuwa sina kitu. Na kuna siku inaweza kutokea mpaka hata transport unaanza kukosa. Unatoka na miguu, watu wa magari wanakupita pita, wanakuzunguruka, wanakupita pita. Na unaangalia hata mtu anayekujua unamlomba lift anakupita. Kuna zile nyakati kumbe kampuni ya magari imewekewa mbele yako. Kuna watu walikata tamaa mpaka wakawa tayari kujinyonga kwa sababu ya chuki ya familia. Vita vya jamaa vilianguka kwake. Na shetani anajua nikimshika huyu nitaangamiza familia.
Alama ya tatu ya kujua ule nyota ya jamaa ni mtu ambaye anaweza kuwa hajapata kitu lakini ana uchungu wa kusaidia taifa. Kuna watu wa aina ile, hana kitu lakini moyo wake unakaa kwa uchungu. Si watoto wote wanaokumbuka jamaa, ni wachache tu. Watoto wengine wakisha kubarikiwa wanasema mama yake ni mlozi, mama yangu ni mchawi. Kama angelikuwa mchawi hangeruhusu uzaliwe, angelikukula na ungali teketeke mtumbu. Kama Mungu aliruhusu akakuzaa na akakuweka, hapana fanya mzaa na mtu anaitwa mama. Kuna miaka niliwafundisha nikasema kuna hoteli tumeingia wakalipa $150 kwa siku, wakakupangisha hoteli. Sasa kumbuka siku saba itakuwa ngapi kwa siku? Sasa $100 siku saba, wakakuja kulipa na wakalipa na chakula. Mpaka mimi mhubiri nilikuwa pale nikasikia roho inauma, pesa si zangu, lakini nikaona ni vema wangelinipa hata nilale kanisani. Siku saba wanaenda kugharimia mfano $1500, $1,500, kwa sababu waliweka chakula ndani, wakaweka kila kitu, wanalipa na mhubiri anarudi. Sasa kwa tumbu ya mama yako ulikaa miezi ngapi? Mama yako alikuwa kama hoteli yako, unalala mule mule, mko climatiseur ya mtumbu. Ukisikia hamu ya Fanta anailomba kudunia, mnuzie koka, kumbe ni wewe ndio ulitafuta koka, unakunywa ndani yake, ukamfanyia choo kubwa, ukamfanyia choo ndogo, humo humo ndani yake. Sasa alipokuzaa ukafanikiwa, ukamuita mchawi. Na hata kama ukizaliwa na mchawi ni mama tu, na maombi yako inaweza kamuokoe. Kweli kuna wamama wachawi, kile lazima ujue kuna wale wachawi, lakini mchawi anapoindana na wewe, mwisho yake atakubali Mungu wako, miaka ipite wala isipite. Kuna mtu aseme amen. Wakati mwingine ukiwa na nyota ya familia, wewe si mtu wa kukaa kwenye mipaka, lakini unahitaji kuvuka mipaka. Unajua kuna zile familia ambazo mnazaliwa pale pale Nyabushongo, sijui ama Kanzaire, sijui wala niseme Birere au niseme Katindo. Ulizaliwa pale, ukakomalia pale, ukarendeza pale, ukabeba mimba pale na ukakufa pale. Kitu kibaya sana. Yaani ukikufa unaenda mbingu, wakikuuliza habari ya dunia utasema nini? Kuna manyumba za mbao, kuna majiwe, watakwambia ni dunia ulikuwa au ni sehemu moja ya Goma kule. Hakuna kitu kibaya kama mtu kufa na mipaka. Jehova akuvunjie mipaka magharibi ya leo. Kuna nafasi utafika mpaka unajiuliza bado niko duniani au ni kijiji cha mbingu? Sasa unaweza kuwa unaongea, oh, dunia vitu vinachokesha, dunia iko mbaya, huku kwenu njoo. Kuna nafasi zingine iko sawa. Kuna jamaa zile ambazo waliwekewa mipaka, hawawezi wakaolewa. Yaani wanasema huyu atakuwa anapata wachumba kila mwaka, lakini akitaka kuona njia ya ndoa kambe nafanya mipaka iliwekwa. Mpaka kuna wengine wakawekewa mipaka ya kufa na miaka fulani. Miaka fulani ikitimia hawavuki. Mpaka wengine wakawekewa mipaka mwaka fulani wala mwezi fulani mu mwaka anaingia kama hospitali. Ile mwezi ikifika lazima aingie hospitali. Wengine wakawekewa mipaka, ikifika tarehe fulani lazima akwaziki. Mnaweza kuwa naye mko mnaongea, mbona useme? Kila siku haikuya kuongea. Nani alikukwaza? Na watu wanaanza sema leo vyake vilipanda.
Hautakula? Siku mbili. Mbona uchangamuke? Siko sanyi. Na kuna mwingine kile kipindi kinafanya wiki. Sasa ujiulize, alikuwa ameoa wala ameolewa? Ndoa itakuwa na shida. Watu wa vile hujawahi kuwaona? Hakuna mwenye alimkwaza. Bilikuya. Sasa bahati mbaya umkwale yako mwa ile hewa. Ndio wale watu ambao wakisirika mpaka najisikia kama angelikuwa na simu kumikono. Na kama wewe ndio ulimunulia nayo alafu namkwaza mbia na njo nini nje. Alafu hasira ikienda anaanza uliza ilipasuka sana. Hakuna reparateur hapa yulu. Na kuna wale walivunja mahusiano. Uchumba zikaisha, ndoa zikaisha, wakatengana hata na watu wa maana. Kumbe ni nguvu za uchawi zinafanya kazi. Kidogo na kidogo nakwambia na wewe sikuhangaiki. Ukitaka na wewe Patrick alinikatalaka, Chubaka akanikatala, Musa akanikatala. Sikuishi tu. Mungu atikiko atatenda bongo. Angalia maisha yako vizuri. Unafikiri kufuatiwa fuatiwa na kuacha ni charme? Unafuatiwa unaacha, unafuatiwa unaacha. Mseve yako uko na historia mbaya. Wewe una msiba tu. Kila mchumba huwa anachimba roho. Na akitoka anaacha shimo kwenye maisha ya mtu. Tunaweza kataliwa alafu nasema sihangaiki. Chunga ukuwe peke mchumba. Utaanza jimuitisha itisha. Tu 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 a décrocher. Sio nasema yake comme prière. Haiko prière. Apele yako kwa sanda. Haione. Bwana akuondolee roho ya kukataliwa. Mtu mmoja aseme amen. Sasa wanamuharibisha namna gani? Vita vya yule ambaye ana nyota. Msalimie ndugu yako, mtu ambaye ana nyota ana vita. Mwambie namna hiyo. Salimia watu watatu, waambie namna hiyo. Mtu ambaye ana vita ana nyota. Mtu ambaye ana nyota ana vita. Nani Mfaransa anaisema? Hakuna Wafaransa hapa? Ile ni Faransa ya chini, sote tunaijua. Mtu ambaye ana nyota ana vita. Mnitege sikio niwaambie kitu hapa, alafu nifasirie vile vita ambavyo mtu wa nyota anapitia. Kama haujavipitia, siku utaviona utasema mchungaji aliongea. Yesu anazaliwa katika mji unaoitwa Bethlehemu. Bethlehemu ni mji mdogo kihistoria, ni pale amezaliwa pia Daudi, yani mji wa Daudi. Yesu alizaliwa pale. Obedi, kuna mtu anaitwa Obedi alizaliwa pale, tate kuruzi ya Daudi. Na ni pale ndiko kulikuwa yule Bethlehemu ambaye alitoka kashuka Moabu. Bethlehemu ni nchi ilikuwa inaitwa Efrata mdogo kwa wakati, na ni mji wa mikate. Ilikuwa mji wa heshima sana. Sasa mama yake na Yesu Maria hakuwa mtu wa Bethlehemu. Mama yake na Yesu alikuwa mtu wa Nazareti. Yusufu pia alikuwa mtu wa Nazareti. Lakini unabii ilisema kwamba atazaliwa Bethlehemu. Kwa miezi 9 ilipoenea, Herode akasema lazima watu wote wakusanyike kwenda Bethlehemu ili wafanye hesabu kwenda Yerusalemu. Na maandiko inasema wakaenda na Yesu. Kwa mpango wa Biblia au kiufunuo nilitaka kusema kitu gani?
Huyu Yesu hawezi akazaliwa Nazareti, lazima kuwe mpango ambao utamkokota aende mpaka fasi kwenye unabii lisemaka. Unaweza kuwa fasi ambapo hakufai, nyumba yenye haikufai, kanisa yenye haikufai, jamaa yenye haikufai, nchi yenye haikufai, na hauna gisi ya kutoka. Mungu analamusha sekusi, analamusha vita fulani, analamusha vita mpaka unaanza kujiuliza hii vita inatokea wapi? Kumbe inakuja kukunyangua ikupeleke mpaka kwenye Mungu alisemaka maisha yako ifike. Kwa mwanzo hauwezi ukaielewa, lakini mwisho unaweza ukaielewa. Kwani Mungu alijua Yusufu akikaa kwa nyumba ya Potifa hawezi akaenda kwa ufalme. Lazima asingiziwe uongo mpaka msukume gerezani, alafu gerezani ndiko milango ya ufalme iko. Kuna wakati Mungu anakukaza baraka kwa njia ya kukulilisha. Machozi inatoka tu, lakini Mungu anasema hiyo ndiyo njia ya baraka. Ninachokipenda pamoja na Yesu ni kitu gani? Hata kama ningelikuwa kipofu, macho yangu haione, lakini kama Yesu ndio kiongozi, sihitaji kuona tena. Nitamfuata kwa sababu njia yake inanyooka na haina vikwazo. Kuna vikwazo ulipitia, kuna majira ulipitia, Mungu akakubali machozi kutoke ili upate raha ya milele maisha yako yote. Alafu kuna watu wengine wa muhimu kwa maisha yako, Mungu atakutenga nao. Na kuna wakati tunasikia wanasema siku utakatalana na mtu ambaye haukuwazaka kama ataukatalaka, Mungu atakuletea mwenye ukuwazaka kama utapataka. Na ule mtu atakuwa faraja kwa maisha yako, na utajiuliza huyu alitoka wapi? Watu wengi ambao waliingia kwenye Mungu alisemaka walienda kwa nguvu za vita. Kuna mtu aseme amen. Kwa nguvu za vita, na ikamnyakua ikampeleka pale. Sasa Yesu wakati anazaliwa, nyota ya kifalme ikaonekana. Alizaliwa kuori la ng'ombe, lakini nyota yenye inaonekana haiko ya Bungere. Nyota yenye inaonekana ni ya kifalme. Unaweza zaliwa mwele makartie zenye hazina jina, lakini nyota yenye iko juu ya maisha yako ni ya excellence, ni nyota ya juu sana. Yaani shida haiko kwenye ulizaliwa, lakini cha maana ni nyota iliyo juu ya maisha yako. Ambia ndugu yako usione kwenye ulizaliwa, angalia juu. Mtu mmoja aseme amen. Usione fasi ulizaliwa, usione jamaa ulizaliwa, lakini juu kuna nyota inayosema mkombozi wa taifa ndio huyu, atakaobariki jamaa ndio huyu, atakaotikisa dunia ndio huyu. Mwenye ujumbe hii aipokee na aseme amen, kwa sababu kuna mtu ambaye alizaliwa kwenye mazingira mabaya, lakini nyota yenye ilikuwa juu yake ni ya kifalme, na ile nyota ikakokota wa majusi, watu wa akili waifuate, na hawakwenda mikono mitupu. Hapa nitakusaidia kwa vitu viwili vikusaidie, unitege masikio. Wa majusi ndio waliona nyota, walikuwa watatu. Mmoja aliitwa Gaspar, mwingine Baltazar, mwingine aliitwa Melchior. Na wale watu walisomea nyota na wakajua vizuri kwamba hii nyota si ya kawaida, hii ni nyota ya kifalme na lazima tuifuate kwenye iko, twende kumwabudu. Ina maana nyota ya kifalme ya Yesu ilikokota wa majusi, lakini pia ikakokota Herode. Nyota ya kifalme ilikokota wanaokuja kuabudu mfalme, na pia ilikokota wanaokuja kuchinja mfalme. Angalisho, ikiwa na nyota, wewe ni binti mrembo, itakokota wa kukubariki na pia ambao watakata kichwa chako. Hata kwenye huduma, hata kwenye upako, si wote wanaofuata kanisa ndio wanakwenda kwa Bwana. Kuna wengine si wa majusi, lakini ni Herode anakuja. Na Herode akukuja anawaambia watu kama naenda kuchinja. Hapana, alisema mnioneshe wapi alizaliwa niabudu. Herode ni watu ambao hatuwajui kwa mwanzo. Wanakuja vizuri, ni wapole, ni wataratibu, lakini kusudi yao Ni kuchinja. Haiko kila garsomo atakwambia I love you, nakupenda, maanake anakupenda. Kuna zile upendo tumesikia watu wanasema, mtu anaweza sema anapendaka nguruwe, alafu najiuliza kupenda nguruwe kweli nguruwe itaishi? Kuna upendo zingine mtu akikupenda maanake atakuua. Si wapenda nguruwe wako hapa? Napenda nguruwe. Lakini nguruwe ikikuwa na ufunuo itasema kupendwa na huyu jamaa ni kuwa na pepo ya mauti. Na kuna watu wengine ambao wakikupenda maanake una pepo ya kufa. Haleluya. Mtu wa nyota hawezi fanya miezi 2-3 hapate jaribu nzito. Utakuwa unajiuliza hii kitu inatoka wapi? Ukicheka leo manake kesho yake kuna nyota. Sasa ukikosa mwalimu, ukikosa baba wa kiroho, unaweza ukajinyonga. Unafikiri Mungu hakujua. Kuna wengine hapa wachekaki, maisha yake yote ni kilio. Hata ukisema kanisani tushangilie, turuke, anafanya hauna furaha, nakwambia. Hata ungempa pesa unamwambia kamata $100, merci, anatia mfuko juu, anajua hii nayo itaisha, haitafaa kitu. Uko nachumbia mtu, uko na kuraji ya kumuongelesha, lakini muyeye. Unajua kuna mtu ukioa maisha yako inakufa. Atakuwa anashusha raha yenye inakuwa kama wewe. Mpaka mnakuwa ba debande bawili. Kama hauko mtu wa roho, mnakuwa na vita. Hivi nakutana nisemesha. Na mimi mwezi jo anakuwa anafika mnyumba, bibi anajikaza kwanza na ile mamiza zake karibu. Mbona useme inakuluma? Hauwezi kumsaidia mtu ambaye ana vidonda vya ndani wakati we mwenyewe unakuja kuvitonesha. Kuna watu wengine lazima kuwachukulia tu. Unaelewa, huyu mwenzangu amekufa, kwa hiyo nitajikaza kaza tu. Na wale watu ndio wa mihali. Hata mko naongea habari ya mtu mwingine, kama mlitasmi nitafuna mashaki kidogo, anasema mie ule mimi ndio alikuwa anaikalia pale, haiko mwingine, kwa sababu maisha yake yanajaa vidonda vya ndani. Haleluya. Jambo la kwanza, anapoingia kwenye vita shetani kwako, kwa mtu wa nyota, anatumia maneno mabaya ya kuchoma moyo wako. Watu wa nyota wanasemewaka mabaya. Na acha nikuhakikishie, hakuna vita vikali kama vya kusemwa. Maneno ni mishale ya moto. Yaani watu wanakuikalia vikao, wanakutungia historia moya hivi mpaka unapokuja kuielezewa, nguvu za kuomba zinaishi. Kuna wengine wakilia kanisani hawakumbuke mateso ya Yesu, wanakumbuka mateso yao. Unapita huku ni habari yako, unapita huku na watoto mkartie walishayua, anza nyotana, ule frere mlozi ule kale kachakazi kalozi kanapita. Sasa unaimba mkanisa, sasa hakuna hata naimba vile, hakuna. Tunamuiwa na baporo wale waliporomokaka ni banafiki ya nguvu sana. Unaweza kuwa unaimba pale na iko na kuteta mule mule mkiti ukanisa. Ule hakuna. Amen, imba dada. Sasa unapokuja kusikia vitu alikuwa na kuongea, unasema ni yeye. Ukizoea maisha ya kutetana, labda uyapita kwenye vita vya maneno. Lakini siku utapitia vita vya maneno, kuna wakati hautaongea. Wakiona mtu anatembea na wewe tu wanampigia simu. Wewe njoo uko na shetani. Wakisikia mtu anataka kufanya ndoa na wewe, atapata mishale mpaka roho yake inavunjika. Vita vya maneno vinagondesha.
Ni regime inakupatia tai na unaanza wewe kama unachongea kwa watu na naosha sikia vile vilikuwa ananisema. Mtu anasema no, mimi siyasikia, sasa utasikia tu. Siko mtu. Mai quartier yote. Mimi ndio mlozi. Hivi unaniona kwenye logo yako. Wakati vita ya maneno nalamuka, usitafute kuwauliza watu wanasema nini. Uende kumagoti. Ongea na Baba. Ile hewa inaishaka. Kuna mhubiri mchanga alihubiri. Kuna watu wengine nikiwaona madhabahuni tu nakuwa nasema Mungu asaidie watu. Anahubiri anasema hivi: unapokuwa katika huduma lazima kujiuliza watu mnasema nini kwa ajili yangu. Na akasema historia ya Yesu. Sasa wale wahubiri ni watoto sana. Tena alikuwa mtu mkubwa kwenye miaka ya huduma, kumbe mchanga zaidi. Kuna wakati Yesu aliuliza watu wanasema nini kwa ajili yangu. Kuna wakati, lakini alipokuwa Goligota hangeuliza ile habari. Hangesema watu wanasema nini kwa ajili, angesema sulubiwa, mwizi, kufa. Angalia, wakati huduma iko sawa ulize ile swali, lakini wakati ya Goligota ya maisha ya huduma usiulize watu wanasema kitu gani kwa maisha yako. Wakati uko unafanya miujiza uliza sasa. Kuna wakati dunia yote inaongea mabaya kwa ajili yako, na ukisikia kile watu wanasema juu yako, hata kula hautakula, hata choo hautaenda, kwa sababu ni Goligota ya maisha. Na ile wakati ndio wasio wako wanakukimbia, waliokuja juu ya faida wanakuacha, lakini wanaokuwa na ufunuo yako wanasema twende kwa nani tena, na kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Ile wakati wakina Petro walimjibia, lakini Goligota wote walikimbia. Ni Yohana alikaa pale. Kuna wakati unapitia Goligota maisha yako, hata ukisema Eloi Eloi wanasema naita Elia. Maana huko mama ya comprehension. Hakuna mtu anaweza kucomprendre. Na ukihubiri mwele wakati ujumbe yako haipitaki. Haipiti. Kwa sababu unapitia wakati mzito ndani ya huduma. Vita vya maneno. Vita ya pili ya mtu ambaye ana nyota ni vita vya kukosa. Sema kukosa. Sometime unakosa pesa. Baloba kango lingala okomi mpiaka. Piake unakuwa na deni fasi yote mpaka wanaweza kuita Denise. Sasa zako zinakuwa mu wingi. Uko na Mungu, haukufanya zambi, unaokoka, uko unaangalia mfuko iko saa kaburi ya Yesu siku ya Pasaka. Ukigusa hapo inakwambia kwa nini kutafuta aliye hai kati ya wafu? Kaburi liko wazi. Unaingia mkanisa, nani mwatatoa? Watu tuko na kuangalia ushanenepa pale, kumbe ni mwili tu, mfuko inagonda. Sasa na kama uliitwa sana na uko na hamu ya kazi ya Mungu, unatia mkono yulu. Kwa imani ndazileta. Unakiandikisha hapa, mwezi napita aziko, unahama kanisa. Ile wakati iko you miss, unakosa pesa. Na kila unayemuita akupatie pesa anakulilia shida kabla umwambie. Nilikuwa nakupigia kwanza nikusamia, no, mimi ndio nitaka kuambia kama kunyumba tuko na shida ya $200. Utaongea tena? Tena kitu kibao unampiga mtu shida, alafu wakati Mungu anaongea naye anagusa mfuko. Sasa anagusa mfuko anakuwa na imani. Kumbe anakia mfuko basi. Unaona? Manake imani yako aliingiza kwa mfuko, alafu akaitoa. Kisha ukamwambia tutaonana tu, nenda kanisa, mimi ndaomba. Kuko ile wakati watu walipitia. Nani ashaipitia? Lisanse iko, diplome iko, Kifaransa iko, lakini kazi hasa Afrika. Vita ya tatu anakugonga nayo ni magonjwa. Kuna wakati anakugonga magonjwa, una upako, una utakaso, lakini mwili inakataa. Kila kitu ukielewa.
Na wenzetu akina Paulo waligonjwa mpaka wakamwambia Baba utuponye, akawaambia neema yangu inatosha. Magonjwa. Watu wengi wa nguvu walipitia kile kipindi. Niliwaambia hakuna shujaa mwenye ana cicatrice. Mtu akikwambia ni shujaa, muulize vidonda vyako vilivyopona nioneshe navyo. Ataanza kuelezea maisha yake mpaka machozi na kutoka. Unasema siwezi fanya vita na huyu mtu. Kuna cicatrices zingine kwa maisha yako, kwa roho yako, ukizikumbuka jinsi Mungu alikupigania, hata hii vita unasema atanishindia inayo, kwa sababu mwili yangu inahakikisha kama niko shujaa. Vita vya magonjwa. Shetani akisha kushindwa mwa vile vyote, anatunga maneno, anaharibisha reputation. Vita yako ya mwisho ni mauti. Waliipitia wakina Yesu. Unaambia Yesu watu angala anazaliwa, anatuma watu waende bauwe. Kumbe wakati kunafanya reunion, njo kitu mimi napenda wakati unaishi maisha ya maombi, huko wa contact na Mungu. Reunion yote ya adui utakuwa unapata masinyale zake. Msizarau karama inayoitwa ya unabii. Ni karama ambayo Mungu anakuwa anajifunua. Muombe namna hii, mfunge namna hii. Sasa usiku malaika wa Mungu anakuja anamwambia Yusufu, tosha mtoto hapa Bethlehem umkimbize Misri, kwa sababu hapa watamuua. Kuna nafasi usilete maandiko. Unanisikia vizuri? Kuna nafasi usilete marema, marevelation. Oh, haiandikwe vile. Ole wake anayekimbilia Misri. Njoo andiko nasema. Muisaya iko. Isaiah 33. Ole wake anaye, ukileta zile andiko itakuwa ole wake anayebaki Bethlehem, utakufa. Kuna nafasi usilete andiko, lakini sikia sauti. Kwani maandiko, oh, ça c'est très profond. Kwani maandiko Mungu anaongea na watu wote, lakini sauti anaongea na wewe. Kuna wakati mwingine hata neno la Mungu linageuka sauti kwa maisha yako. Wanahubiri watu maelfu, lakini unasikia hii ni unabii wangu. Sihitaji Mungu aongee na mimi kwa watu wote, lakini aongee na mimi au na wewe kipekee, ili ujue kwamba hii ni yangu. Kuna andiko ya pili ingiua Yesu hiyo siku. Kuna andiko ya pili angelisema Yusufu, sitamtosha hapa, Bwana ni mchungaji wangu. Wangiua mchungaji. Alikuwa anachinjwa. Ndio maana niliwaambia juzi, unapaswa kuwa na baba wa kiroho hata kama wewe ndio Yesu. Kwani Mungu hakuongea na Yesu akimbii mtoto wa siku mbili. Bataongea nani? Hata kama hata njo Yesu angisemaka. Abangi mkimbiza, abangi mkimbiaka. Chutu angeambiaka Maria, mnitote hapa. Tutimbie. Angalia, kuna miaka ingine hata unasema uko na upako wewe ndio Yesu, hata unaongea kuliko kanisa ibakie, watu wanakimbia. Mungu mnatoka toka humu, mbone Mungu ibada ishe. Ni mtoto anaongea. Sijui kama naeleweka vizuri. Unaletea mtu unabii kuliko akusaidia sana kuacha lote. Hapa nikumbukake baba, ni mtoto anaongea. Yesu akuongea na yeye ndio neno, lakini alikosa neno. Ilikuwa ba Yesu wa karamusi kangeongea pale pale. Twende miti. Yeo yeo. Tushiai. Lakini Mungu akaamua apitie Yusufu. Heshimia maongozi ya baba wa kiroho. Ori Yusufu hana upako. Yusufu ni mtumishi. Mseremala. Yesu alio angemwambia hawezi sikia sauti ya Mungu wewe, sikia sauti ya mambao. Unajua nini? Lakini walitii. Mtu akiwekwa baba kwa maisha yako, Mungu anajua sababu.
Musa ndio alikuwa na face Mungu, wanaongea naye, lakini mwalimu shauri ya Jethro hakuna siku aliona hata mgongo ya Mungu, hata nguo. Unaweza fikiri unashinda baba experience, unamshinda upako, lakini kama ni baba kujongoza ongoza nisha kwa na mimi na nguvu zinayara. Hey, hapa kuna kauka. Najisikia hapa kuna nuka machafuko. Oh, Yesu. Natoka, natoka, natoka. Natoka. Toka. Tutajua. Bakakimbiza Yesu akajikimbilia ke Misri. Nilikwambia siku moja ilikuwa strategy ya Mungu. Parce que Mungu alijua kama Misri ndio nchi ya shetani. Sasa Mungu alijua nikimkimbizia Yerusalemu nyota itaonekana tu. Nikimkimbizia kule shetani atakontrole Yerusalemu, lakini Misri atakuwa na confiance nayo. Juu ukitaka mwizi asikuibe, mwekeshi. Mtu mmoja aseme amen. Sasa wengi ambao walipewa nyota wanaharibishwa kwa namna hii. Wanakuwaka wanawashindiria katika ulevi, iko kondane muulevi. Ye haiko mlevi aseme anakuwa na kiu. Manake yeye anahukumiwa kulewa. Kiwerewere mjamaa. Anakuyaka anakunywa mpaka anapasuka pasuka na machupa ile mkatakata, tena kesho asubuhi anarudi. Mnaweza omba, mnashauria mtu, anabaangalia sasa yuko nasikia na anaanza lia. Unasema leo anapona. Kisha anachapa msalaba na iruka. Tangia leo nikufe. Siku ndapima. Mungu in semaine. Mtamwona tu anatafuna bazoka. Anakuwa mpole mpole juu bulevi inapishana. Kuko mwanafahamu karamusi, kwa mwanafahamu pole hata kuvuta bangi, kwa mwanafahamu kama karamusi, kwa mwanafahamu mpole. Kuna mtu mwingine akivuta bangi anakuwa kimya. Ukimpita anakuambia sogea nione. Unajiuliza mbona ndugu leo sasa alipokea Pentecote? Kumbe ni bangi. Na njoo ule mtu mwenye anakufiaka mupombe. Alienda kalewa akampiga masasi, alienda kalewa akamsaga mbarabara. Manake iko kondane mupombe. Kuna mwingine wanamkamataka yeye iko kondane mubwizi. Hata mkanisa anaweza iba. Hata pastor ajikonfie kwa yeye anaweza muiba. Ndio maana sasa tunaambiaka mfunge macho. Mimi mwingine mkanisa atafunga macho. Anafanya mikono hivi. Samu Kalda yuko naangalia telefoni ya mzuri iko wapi? Shamna shangala naimbia nyimbo. Tunashuka chini Baba, tunashuka chini, tunasonga mbele. Shanambia shemasi nipatie njia. So, mnaangalia mkanisa telefoni yangu iko? Na mkikuwa na mtoto wa vile mwizi munyumba, aya ya anachonganisha jamaa yote. Mtaanza waziana. Na ule mwana ibaka afananaki. Kwanza anza kuambia ipeka na kupatia habari. Mbona usema liba kitu mu? Niko naona mwa hii nyumba iko sasa kuna kitu ilienda hii nyumba watu kuna laana humu. Na ni yeye. Mtu aibe pesa kanisani. Mtu aibe mikrofoni. Hata pona tena. Hata ponaka. Maana anaiba mchungaji. Mungu ndio mchungaji. Sasa mtu anaiba Bwana mchungaji. Mchungaji alikuwa wapi? Hata ponaka. Kuna mtu mwingine mwenye jamaa, shetani alijua huyu ataokoa jamaa, akamkondane muimpudicité. Maana kamba yake yeye, kamba ni busharati. Ye haangukaki. Yeye kwa sana zaanguka busharati. Ye ni maisha.
Na kama azini iko na deni. Hata kwa mpango wa ibada kama alipanga kuzini, hata mvula inyeshi, condamné. Hanzala papa nalia mu eschatologie. Mimi naacha baba. Tangia leo. Juma mbili tu eschatologie. Anararuriwa. Kuna mhubiri mmoja alikuwa vile, alikuwa anaitwa Ibrahim Chivundu. Anaishi Nigeria. Ni mhubiri mkubwa kabisa. Na alifanya 10 ans muhuduma, anakuwaka na zina hata mara 5 kwa siku. Na mkariere yake akatosha mimba zaidi ya 10. Siku moja akachoka, akasema mimi naacha kuhubiri. Siwezi kuwa nahubiri niende kwa madhabahu nilizini, niende kwa madhabahu nilizini. Na akizini analia mpaka anajifungia fasi moja anakuwa duru. Na bofia huko wanamchokoza. Akaacha kuhubiri. Akasema mimi naacha. Alikuwa bado angali jeune kama 34. Mimi naacha maisha ya kuhubiri. Akaenda kwa maombi kulilia Mungu, basi Mungu amsamee. Hakuwa anaambia Mungu asio nitumie tena. No, no, no. Nisamee tu. Unifanye upya. Ndoto ikamtokea usiku, tate yake alienda kafanya uzinifu na sirene mami wata. Kisha sirene ikamwambia utanipatia kizazi yako yote ikufe ndani ya usharati. Njoo akatoa kizazi yote mu usharati. Ibrahimu Chivundu anakuambia sema mwabo mlikuwa hamuna mtu. Bote ni banzinzi. Kule kumaombi njoo akatoka anafunguliwa, Mungu akamtokea akamwambia nafungua maisha yako, ingia mkazi yangu. Leo anatumikia mu plus de 15 hayanguka hata mundoto. Anaishi utakaso. Ile condamnation alikuwa nayo. Basi mnafikiri mko bazima hapa nyie wote. Na wale watu ndio hawavumiliake maombi. Omo ashinde asubuhi mpaka magharibi ya kule na haiko maombi. Na kiingia tu mjene anagonjwa. Si yeye, ni pepo zile zinaanza kuona kama anataka kutoka. Kuna mtu yuko ananisikia hapa vizuri? Mtu mweko condamné mubusharati ndio mwenye kwake na shwa. Hakwake na kuanguka naye. Mwenye iko tu. Hakuipapua mapengo. Paka unajiuliza udada akatafuta nini hapa? Bufi wa uchafu uchafu mkartie. Na hakuna moyen ya transmission ya mubaya sans impudicité. Ni po ya transmission. Akikosa dada, akikosa basi mwanaume au mwanamke, kama mbuzi ndio ilikuwa pale. Hamjawahi kusikia? Na akikosa ile anakuwa na furaha mandoto ya mari de nuit. Analota sana kwamba si nilota bien. Na akikosa mari de nuit basi yeye peke anakuwa anafanya masturbation. Condamné. Mwa impudicité. Ndio wale wanajifungia kama film pornographique. Kuna angalia mshambre mtu kwa mule kimya. Mbona useme? Oh, niko najifunza. Haiko ye peke. Ni kilubi. Sasa mizinga ya pepo zinamuyala. Anazitapia wanaume. Si nishatoka na fulani. Kitu yenye kwa nguvu mtu kusema. Yeye anaweza iongea. Uliza wale wote. Sasa kama alitoka na mtu mweko na 40 demo bakafa Bluetooth, kaba 20 na kwa na 20. Toka yuko na 200 bakafa Bluetooth 100 100. Sasa ukishakutana na 1000 personnes wala 500 personnes na walikuwa na mademo wote, ukiangalia maule mko demo za combien giga. Ndio mtu mwezi kuwa stable. Majesty, majesty. Unakuwa kae. Nini nakufanyaka hivi? Haiko yeye.
Mkiambia tuanze maombi, katika jina la Yesu Kristo. Oh Yesu, moto moto moto. Muombe nguvu. Oh, sasa inapita. Haiko yeye. Hayuwe maombi, lakini uzinzi ni mtaalamu. Hata kwa mgonjwa anaweza zini. Parce que kuko condamnation. Na ba mingi hapa wanayala. Aisha tufanye kitu nagusanaka tu. Sasa mikono ya mtu mwanagusanaka iko nagusakusa banamuke sana. Nzambia Mungu nipe kazi ya mikono. Mungu anasema ushakuwa nayo zamani. Kazi ya mikono yenyewe. Kazi yenyewe unayo. Kisha njoo aende piga sente babi sente italia mzuri. Na kwa fya. Anakamata gitari wapi? Tu. Iko dieze mko deregle. No, mwiko napiga juu mwiko deregle. Mwiko naipiga haiko mnorme. Unacheka? Haiko nyie. Niko nasema njoo bale bakuli. Mungu atusaidie. Ushonaonekana garso mko tunafatana hii ni semene me haiko stable. Mikono yake si mfupi. Kidogo na kidogo ulamuka. Nilamuka yeye njo mkono. Na wavile yako uko tuna uko na kemea. Shindwa hautaniweza. Nani atakuweza? Mungu atusaidie. Tushimame tuombe Mungu. Weka mikono mbili juu. Dakika kidogo, funga mlango shemasi. Wale ambao hawana hamu ya kupona wanaweza toka. Sisi tuna hamu ya kupona. Tusimame. Dakika chache tu. Sema Yesu, najua mimi nina nyota ya jamaa, nina nyota ya taifa langu. Mipango yote ya shetani juu yangu naiharibia kazi katika jina la Yesu. Aliomba. Ninaharibisha kabisa na kuteketeza zile kazi zake shetani, ile mipango yote ya kuzimu na maajenti wake wote. Tarehe ya leo.